Asante kwa ajili ya muda, tutaimba ile siku nyingine tukipanga mkutano mwingine. Naibu wa Rais, gavana wetu, viongozi walioko hapa na viongozi wote ambao nyote mlioko hapa ni viongozi. Hamjambo? Hamjambo tena. Basi mimi nataka kuchukua fursa hii kukushukuru sana Naibu wa Rais kwa mwaliko wako hapa siku ya leo. Na vile vile niwashukuru nyinyi nyote mliofika hapa siku ya leo kwa kukubali mwaliko huu. Kwa kweli mmetuheshimisha. Nasema asante sana. Asanteni sana. Naibu wa Rais, nakupongeza katika mpango huu mzuri ya kwamba wananchi waketi wazungumze masuala yao ya maendeleo wao wenyewe na tuweze kupanga pamoja na wananchi kama serikali. Hili ni jambo jema na kupongeza, na nasema tuendelee kulifanya. Mimi nataka kuwaeleza hivi, na niko na furaha na leo najihisi kiongozi kamili, na najua kupitia yale masuala ambayo mmeyawakilisha hapa, hayo ndo masuala sisi kama viongozi mara nyingi tukisimama tunayawakilisha. Na kwa hivyo najihisi kiongozi wenu kwa sababu yale ambayo mimi huyatamka ndiyo yale ambayo nyinyi mmekuja hapa mkayatamka. Kwa hivyo najua tuko pamoja, sijiwakilishi bali nawawakilisha. Mimi nafurahi sana kwa sababu kama ni maswala ya mashamba yale ambayo kila wakati tunayasema, tukizungumzia Voi mmeweza kuyasema mpaka ya Kasigau. Kasigau we have a problem. Miaka nenda miaka karne hii hakuna title deed hata moja. Unapata location moja eti iko na ranches karibia 12. Ulisikia wapi? Hapo lazima kuna unyanyasaji fulani. Mambo hayo lazima tuyaangalie, na mambo mengi ya mashamba yametajwa hapa Voi. Na hiyo hiyo Voi mmezungumzia barabara zenu ambayo ni muhimu kabisa, mmejiwakilisha. Hata ile barabara pia hii Kasigau imeonewa jameni. Hata ile barabara ya kutoka Maungu Kasigau is also a problem, lakini mmeisema. Barabara ya kutoka Voi kupanda Sagala is a problem, mmesema. Kwa hivyo mimi nikiendelea kusukuma na sukuma ajenda yenu, si ni ukweli? Mwatate mmezungumza vizuri kabisa, na mimi nimefurahi kwa sababu yale masuala ambayo mimi yako moyoni mwangu ndo mmeyataja hapa, ya maswala ya madini hapa wako miners, na nimefurahi kwa sababu naibu wa rais amesema yeye mwenyewe atakuja mashinani tuzungumze. Hawa artisanal miners wameniketisha mara nyingi, na leo wako na wawakilishi wao hapa, lakini kwa ajili ya muda hawajaweza kuzungumza, lakini tumeambiwa kutakuwa na kikao. Hiyo mambo ya hiyo jiwe, it is really a problem, Your Excellency. Ni shida, Tsavorite, it has become a problem to us. Hebu tukiketi tuzungumze, tuone tutasaidiana namna gani. Inaweza kuwa you mean well, lakini tukiketi mkituelewa na sisi tukiwaelewa, basi nafikiria tutatatua masuala kama hayo. Vile vile masuala ya mashamba pale Mwatate, hiyo shamba ya prison ni kalamu tu moja, alafu inarudi kwa wananchi. Si ni ukweli? Tusaidie wananchi, na hiyo shamba iko mahali ni prime area, mahali ambapo tunaweza fanya maendeleo. Hii shamba ikirudi kwa jamii pale Mwatate itakuwa town kubwa sana, itakuwa mambo mazuri. Mambo ya Isangaibishi, mambo ya Mwakitau. Mwakilishi wa Mwatate alizungumza hapa na akagusa juu juu. Wale watu wa Mwakitau hawalali, almost 300 households hawalali kwa sababu hawana title deed, na title deed iko na watu wengine, na wako hapa stakeholders. Tulikuja na wao hapa leo, naibu wa rais, kama ungekuwa na nafasi ungeketi kikao na wao uzungumze nao, lakini tunajua umesema utatutengea muda ili hawa two groups waweze kuongea, hawa wa Isangaibishi na wale wa Mwakitau, ukiwa katikati ukizungumza na wao hapo, najua kutapatikana mwelekeo ili wale watu pia walale wakijisikia kama Wakenya. Na hilo ndio jambo tunasema kila Mkenya ajivunie kuwa Mkenya. Mheshimiwa Naibu wa Rais, masuala ya Taveta, mimi ni mama county, I cut across. Mtaniruhusu nizungumzie kila mahali. Upande wa Taveta, na wamekuja wakajiwakilisha vizuri, na wewe ulikuwa Taveta. Upande wa mashamba, namshukuru sana chairman wetu wa FC amesema kwamba ameshaenda akaangalia mambo ya FC. Nafikiria tukiketi we can waive hayo madeni watu wanadaiwa ya mashamba yao wajisikie nyumbani. Vile vile ile swala la machungwani, ukiwa pale naibu wa rais uliona kilio cha wananchi. Tukiwasaidia basi wananchi wale pia watajivunia kuwa Wakenya. Na vile vile hapo hapo upande wa mashamba, upande wa Taveta kuna mata ambayo ni phase 2 na ile Kachero, bado hilo hatujasuluhisha. Tulimalize kabisa kule Jipe ili hata wale wengine pia wajisikie wako nyumbani kabisa, wafurahi. Mimi nikushukuru tena na tena na tena, hata nikikukumbusha na nikijaribu kunakili kwa vizuri zaidi yale wananchi wameweza kusema hapa. Nikushukuru kwa ajili ya ile kazi kidogo tu, ile kazi tayari tumeona. Masoko tumeyaona, na kina mama wa mboga na wamama wa masoko wako na hope because tumeona masoko ambayo serikali inajenga, na ni jambo ambalo tulikuwa tumeahidi wakati tukitembea ya kwamba kina mama mboga watakaa mahali pasawa. Najua uliona na ukazungumza na ukasema wewe mwenyewe ya kwamba utakuja tuweze kutembelea yale masoko, na nataka kukueleza tu ya kwamba ile siku ulikuwa pale Taveta ukaongea kidogo, yule contractor sasa amechangamka sana, na kwa hivyo inatakana uzuruzuru zile sehemu, lakini that should not be the way to work. Mtu anatakana akipewa kazi ajitume, si ndio hivyo? Kipewa kazi ujitume, usisubiri kufuatwa na kufuatwa na kufuatwa. Lakini bado tunakusubiri kwa ajili ya kina mama ili tuweze kutembelea yale masoko na yale yako tayari tuweze kuyafungua. Nikizungumzia upande wa Wundanyi, Wundanyi wamesema vizuri sana hiyo barabara ya kwenda Vesu na hata hiyo hospitali ya Vesu. I know health is devolved, lakini zingine sasa hii devolution inatakana backup, na ndio maana tumesema vizuri hapa, we cannot afford to have the county government working alone and national government working alone. We need to collaborate. Hakuna mjadala hapo, otherwise tutatoka bila bila. Ni lazima tufanye kazi pamoja, national government and county government. Mkutano kama hizi, this is a decent meeting, ni mkutano wa maendeleo. Tushirikiane tufanye kazi, si ndio hivyo? Kwa hivyo mimi naomba utusaidie kwa hiyo hospitali na hiyo barabara pale, na sana sana ile the ring road. Hiyo barabara unaijua habari yake, hiyo barabara ya Taveta Elasit unaijua habari yake. Mimi nasema asante kwa yale ambayo tumepanga na yale ambayo yatafanyika. Nikimalizia, mambo ya elimu yametajwa hapa sana, na tukiwa hapa kama viongozi, elimu ni jambo la maana. Kulikuwa na wawakilishi wa walimu hapa wamekuja. Mr. Lennox, are you here? Uko hapa Lennox? Nafikiria walimu wa Taita Taveta walikutuma, hata umeandika, nafikiria uko na memorandum ya kuwakilisha kwa naibu wa rais kwa ajili ya walimu wa Taita Taveta. Hili swala la hardship allowance is a thorn in the flesh of teachers of Taita Taveta. Lennox ni kiongozi, kuja uipeane wewe mwenyewe, walimu wa Taita Taveta waone uliwawakilisha na ukawapeana hiyo memorandum yao. Asante sana, asante sana. Na mimi nikomee hapo tu, niseme mubarikiwe nyote na nawatakia safari njema nyumbani. Nawapenda sana na upendo wa Mwenyezi Mungu, na asanteni sana kwa kuja. Asante.